للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika kipindi ambacho kimebeba unwani Albayinat, nikiwa na idadi ya mashekhe Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh Ali Zubair, na kipindi chetu ni mwendelezo wa Sura An-Nisa. Tulisimama katika kuzungumzia hali za watu ambao wameshindwa kwenda katika vita kwa sababu ya mahitajio maalum, yani ni watu wenye mahitajio maalum au watu wenye hali maalumu ambayo kama vile ulemavu au wana maradhi mbalimbali. Aya zikatirika kuja kuzungumzia hali za wale ambao wameshindwa kuhama, hawakutaka kuondoka, na pia kutokuwa na nia njema safi katika ile amri ambayo imekuja kuwataka waondoke katika maeneo ambayo wanashindwa kutekeleza ibada za ambazo wamekalifishwa na sheria. Sehemu ya inayofuata ikazungumzia hali za wale ambao wameshindwa kuhama na nia zao zilikuwa safi, wakatajwa wanawake, wakatajwa wanaume vile vile, wakatajwa na watoto. Allah akasema hawa atawasamehe. Baada ya hapo aya zikawahimiza watu kuhama, akaambiwa kwamba atakayetoka fi sabilillahi fil ardi, waman yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathira wa saa, kwamba atapata hali ya ukunjufu wa maisha, na atakayetoka nyumbani kwake muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikuhu almautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Na leo biidhnillahi ta'ala tukiwa tunaanzia kwenye kauli ya Allah, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwan mubina. Aya zinazozungumzia katika kipindi chetu cha leo ni kuzungumzia sala za watu wakiwa kwenye vita. Swala watu wakiwa kwenye vita watakiwa watekeleze ibada ya swala katika sura gani? Hii ni kuonyesha nidhamu ya Uislamu, na vile vile hata katika watu wakiwa kwenye vita, ibada hii ni ibada ya muhimu mno. Asiache Muislamu swala sawa sawa kwa kwenye vita au katika hali ya kawaida. Kwa leo aya zikaendelea kutaja ya hali mpaka karibu ukurasa mzima, mpaka Allah akasema wala tahinu fi ibtighai alqaum in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Mtiririko mzima huu unamfahamisha Muislamu aweze kutekeleza ibada ya sala katika kipindi ambacho ni kigumu, pamoja na wapo katika mazingira ambayo yanaonekana kama sio salama, lakini ibada ya sala takiwa mtu aweze kuitekeleza. Hivyo hivyo hata ukiangalia katika baadhi ya sura al-Qur'an, Mwenyezi Mungu ambia basi fa in khiftum farijalan au rukbana, basi mkiwa mko ndani ya hofu mnaweza mkasali, ikiwa mko ndani ya vipando au mnatembea kwa miguu. Pia mtu anasali maadamu yupo katika hali ambayo sio ya kawaida, sio hali ya salama na muda umemwingilia. Mashekhe, tumpe mtazamaji tafsiri ya hizi aya halafu tuweze kuingia kwa undani zaidi. Nafikiri tumkabidhi Sheikh Ali Zuberi hapa katika hii aya, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Naam.
Naam. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah. Mtakapokuwa mmesafiri ardhini, si vibaya kwenu kupunguza swala. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitabiki, sio kupunguza tu, kupunguza maal jami na kukusanya. Unapunguza swala za rakaa nne nne zinakuwa za rakaa mbili mbili, lakini haipunguzi magharibi, inabaki tatu vile vile.
Mbili.
Halafu katika jamu kukusanya, kuna jamu takdimi na jamu taakhiri. Yani ikiwa umeswali adhuhuri unaivuta la asiri katika swala ya adhuhuri.
Ya dhuhuri.
Lau kama katika safari yako imebidi uswali jamu taakhiri, yani ya jamu lakini ya kuchelewesha, unaichelewesha adhuhuri, unakuja iswali na la asiri lakini rakaa mbili mbili.
Kati alasiri.
Na pia katika hili ni almashaqqatu tajlibu taysir, yani shida inaleta wepesi, kwa sababu safari ni sehemu ya adhabu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-safaru qit'atun min al-adhabi, safari ni sehemu ya tabu, kwa sababu hata ukisafiri kwenye ndege, lakini ukifika uona mwili wote tayari ushafikitika kwa kuchoka.
Naam. Mina naam. Tabu.
Kwa hiyo Allah akatupa ruhusa kwamba mtu msafiri anapata ruhusa basi ya kupunguza swala. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtaogopea vile vile kuwa makafiri watawafitini. Sio kwamba kusafiri tu, weza kuwa ni mjini, lakini sasa kumeingia vita, kumeingia nini, hamwezi mkatoka, basi pia mpunguze swala. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika makafiri kwenu nyinyi hawaachi kuwa wao ni maadui, ni adui ambaye yuko wazi wazi kuubainisha uadui wake. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala, kama daktari alivyoelekeza kwamba swala ni kitu muhimu sana, na hapa imeelezwa katika mazingira ya afadhali. Kuna wakati fulani swala ya hofu iko katika mazingira magumu, kuna kuswali mpaka kwamba wapigana na huku waishiria swala ndani ya akili yako, yani unafanya vitu viwili hapo hapo, kipigo na wakati huo huo waswali.
Wakati mmoja unaswali.
Lakini haya ni mazingira yanawezekana na inawezekana. Imekuja katika sura nyingi, nyingi sana, hasa watu wa fiqh wamefafanua utaswali vipi adui akiwa kibla na adui hayuko kibla, uko kwenye kipandwa au mmekaa mko, lakini mnatarabas kwamba sehemu hii anaweza akatokea adui. Kwa hiyo uelekea utaelekea ule ambako mnahisi kuna adui, na wale watu watapangwa kiuswaliji kwa namna nyingi sana. Kama mbele kuna adui na nyuma, basi wale wanaoswali kitengo kimoja kitakuwa kazi yake kinakaa nyuma yenu kinalinda, na wale wengine wanaswali, na wengine katika wale swali wengine wanasimama, wengine wanakwenda na yule amiri au wanakwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wakimaliza rakaa wanabaki na yule amiri anawasubiri, hawa wengine wanakuja kuanza swala. Halafu mwisho wale mnamaliza wote swala, kwa sababu amiri anawangoja wale watimize, halafu mnamaliza swala. Sasa hapa akaeleza katika hali ambayo kidogo ina afadhali, wa idha kunta fihim, ukiwa we kiongozi uko nao hawa watu katika swala ya hofu, yani ya vita, fa aqamta lahum swala, ukasimamisha kwao swala, akagawa kundi, faltakum taifatu minhum ma'aka, lisimame kundi moja liwe la swali na wewe, na jengine liko kazi yako ni ulinzi, tuna silaha. Halafu waliyakhudhu aslihatahum, hapo hapo wana swali lakini silaha zao wawe nazo, in case ametokea adui basi iwe ni mapambano.
Fa idha sajadu faliyakunu min waraikum, wakisujudi wawe wengine wako nyuma wanalinda, maanake msije mkazama wote alafu adui akapata nafasi akaja kuwamaliza. Waltati taifatun ukhra, alafu wale ambao wamesujudi na wewe au wamerukuu na wakasujudi, sasa lije jengine nalo lipate swala angalau, maanake rakaa vile vile zinapunguzwa ni mbili mbili. Ushaona ile rakaa pili nao wakupate, halafu wanakuwa na wewe. Asema faltati waltati taifatun ukhra lam yusallu, ambao hawajaswali walikuwa kwenye ulinzi, falyusallu ma'aka, waswali na wewe, waliyakhudhu hidhrahum, wachukue tahadhari yani yao na wale maadui, wa aslihatahum, na silaha zao. Wadda alladhina kafaru, wanatamani wale ambao waliokufuru, lau taghfuluna an aslihatikum, itokee nafasi mmejisahau na silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu, fayamilu alaikum mailan wahida, halafu wakachukua nafasi ya kuwamaliza mara moja. Kwa hiyo yote haya mafunzo ya Allah, na hii ni kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha sisi katika kila jambo, mpaka wakati wa vita pia yuko na sisi, anatupa mafunzo. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin au kuntum mardha an tadau aslihatakum, si mbaya kwenu nyinyi mkiwa mmepatwa na shida ima ya mvua au nyinyi ni wagonjwa, kuziweka chini silaha, lakini wakati huo huo wakhudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu, inna Allaha a'adda lilkafirina adhaban muhina, hakika Allah amewaandalia makafiri adhabu yenye kuwadhalilisha.
Naam.
Naam
Kabla Sheikh Ali kufanya mudakhala hapa, kuna vitu vitatu ambavyo vikubwa ambavyo nimevitazama katika hii sala. Kitu cha kwanza, Uislamu ulivyokuwa na jicho, kwa sababu ni sheria ya Allah, ina jicho katika lugha ya leo tuseme ina jicho la tatu. Yani kila Muislamu anakuwa ni mjanja sababu sheria. Nakumbuka hata Khalid bin Walid alitaka aliwakuta Waislamu wanasali, akasema wakifanya tena nitawashambulia. Ikashuka wakati haja slimu Khalid, ikashuka salatul khawf hii, akashangaa walivyoswali mara ya kwanza na walivyoswali mara nyingine tofauti, mpaka sema Muhammad, mimi simuwezi, kila nikitaka kufanya jambo namkuta amenitangulia. Kwa ujumla, ndani ya hizi aya inaonyesha sheria imekwenda mbali mno, yani huwezi kutumia ujanja fulani ukaweza kuitangulia sheria ya Uislamu. Au katika lugha nyingine, sheria unapoifuata unaonekana ndio utakuwa mjanja sana, utakuwa una akili, kwa sababu kila sehemu imetangulia akili ya binadamu. Lakini katika jambo la pili pia, pamoja na hali ngumu, lakini imeonyesha swala ya jamaa ni muhimu.
sana.
Yani hivi hata wale wamepangwa hawaja swali, lakini pia hawa wasubiri alafu aje swali na wengine. Tuchukue mapumziko mafupi inshallah tupate kurudi. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa sasa hivi tunazitazama hizi aya baada ya kuzipa tafsiri, kuzipa maana, tunaingia kwa ndani kuweza kuangalia mafunzo ambayo yamepatikana katika aya hizi. Ubkumana salam.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tupo katika kusherehesha Surat An-Nisa, na kama ni mara ya mwanzo unapofungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat. Kipindi hichi kinakujia kikiwa kina ushiriki wa mashekhe watatu, Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh Ali Zubair pamoja na mimi ndugu yako Sheikh Salim Qahtani, na tupo katika kuziangalia aya ambazo kabla ya kwenda mapumziko tulisherehesha salatu al-khawf, na niliishia katika kuzungumzia mambo matatu, nikataja mawili. Kwanza, jicho la tatu la sheria, kiasi kwamba sheria inakufanya na kuwa mjanja kutangulia akili ya kila binadamu katika kufikiria. Lakini jambo la pili tumeangalia umuhimu wa sala ya jamaa, yani
Bali kwamba yani Uislamu unatufundisha hasa tuwe wajanja, na Mtume asema almu'minu kayisun fatin, mu'mini ni mwerevu mtambuzi.
naam, Fatin, Mashaallah,
Sasa angalia mpaka kwenye swala pia kuna jicho hilo ulilosema la kuwa lazima uwe makini.
uwe makini,
Kwa Khalid bin Walid asema hawa siwawezi, ukifanya mpango huu watu wanakuja vengine.
siwawezi yani wanakuja vingine. Je, ala kula kwa leo unakuta kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vina, lakini pia katika kitu ambacho nilichokiangazia katika hizi aya, masala ya ulinzi.
Subhanallah.
Uislamu uko macho sana sana, yani ulinzi kwenye Uislamu umepewa nafasi kubwa sana, kwa sababu mwanadamu anapokuwa amekosa amani huwa hawezi kufanya lolote. Kwa hiyo ulinzi, yani kiambiwa kwamba kuna jihadi, jihadi ni ulinzi katika lugha ya leo, kulinda dini ya Mwenyezi Mungu, kulinda haya mafunzo. Mimi nitakupa mfano ndugu yangu mtazamaji.
Umegusa doktori nukta nzito sana. Umesema binadamu kukosa amani. Hili ni neno pana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Madina, lakini amewataka watu ambao si Waislamu wailinde amani ya mji.
Amani kwanza, kweli kweli kweli,
Sasa leo humu watu wakitangaziwa kwamba kauli mbiu ni amani, wanaona ni upuuzi. Amani kitu kikubwa, ukikosa nyumbani pia huendi haraka, au sivyo?
kikubwa sana kweli kweli kweli,
Wabaki waweza kuja kumpiga ngumi mwanafunzi pia kwa sababu umekosa.
umekosa amani kweli
Subhanallah.
Tuendelee.
kweli.
Alikuwa na
Asante. Kwa hiyo utakuta kwamba sehemu ya ulinzi imechukuliwa sehemu kubwa. Hata Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya matunda ambayo ameyaumba na Mwenyezi Mungu akajalia na riziki, lakini mpaka kuyafikia ukumana sengine kuna miba, ili mradi kwamba lile liko kwenye ulinzi liwe ndani ya amani mpaka liwive. Hata wakati mwingine kuna tunda jingine liko ndani ya kokwa ngumu. Yote ni kuangalia yale mazingira ya hata dini ya Mwenyezi Mungu iwe kwenye kokwa ngumu, iwe imetangulizwa na amani, isitokee mikono al-abithina, mtu yeyote anaweza kufanya lolote. Haya tukiziangalia, naam.
yani kitu muhimu chochote kina ulinzi mkubwa. Angalia bongo ya mtu ilivyo na ulinzi. Ukiona mido blongata ilipo sijui na nini, jinsi ilivyowekewa mifupa yake, uangalie moyo. Kitu kidogo lakini mpaka ukapasue umefanya kazi kubwa. Kwa hiyo yani kila kilichokuwa muhimu kinatakiwa kipate amani sana.
Kipate
Kuna katika hilo pia ndo lile jambo kubwa ambalo tunalisema kwamba kuchukua tahadhari na sababu mbalimbali ambazo zitazuia kuingia kwenye matatizo, kwa sababu utakapokuwa na mipango yako umepanga, alafu mipango yako haina tahadhari, unakwenda tu ovyo ovyo tu, Hujui hapa nitaanguka, hapa nitafanya hivi. Ni tatizo. Unajua Waislamu wengi sana hii Qur'an tumeweka pembeni, lakini humu ndio tunapata faida ya kwamba katika mipango yetu lazima mipango yetu iwe madhubuti na tuwe na tahadhari na tuwe tunaangalia kila wakati kwamba mipango yetu inakwenda vipi, tusije tukaingia kwenye matatizo. Lakini kuna jambo lingine tumejifunza hapa katika hizi aya kwamba hakuna wakati mtu anatakiwa awe mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Oh, sahihi. Nukta muhimu sana.
Wakati wote, wakati wa shida, wakati wa raha. Yani hebu fikiria vita vyapigana. Sheikh alisema hii ni sura ya wepesi. Lakini kuna wakati unapigana hata kuinama huwezi kutoa sijda, huwezi kusema, unapambana, lakini unatakiwa uswali, umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuashiria tu.
Kwa kuashiria
Hii ni kuonyesha
wasema wayudharu minhu asiyah, lakini kule kupiga makelele unapewa udhur, lakini waashiria uko ndani ya sala
unapewa, unasamehewa. Naam, naam. Sasa haya yote yanatufundisha kwamba vyovyote utakavyokuwa na nguvu, nguvu ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah anasema wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
walakin Allah.
Rama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anafanya yale malengo yetu tuyafikie, sio nguvu zetu, sio uwezo wetu, sio fedha zetu, sio silaha zetu, sio kadha, sio kadha.
Kwa maana Sheikh Ali hapo anapozungumza kwamba mwanadamu, kuna baadhi ya watu akiwa kwenye kipindi kigumu ndio anakimbia dini. Kumbe hicho kipindi kigumu ndio kilainishe kwa ibada ya sala. Ikiwa sala imeweza kulainisha majanga ya kidunia, kama mvua hainyeshi, watu wanasali salatu istisqa, mvua inanyesha.
Naam.
Au wakati mwingine mwezi umepatwa ama jua, watu wanasali linaachiwa. Hiyo ni kuonyesha kwamba kama swala inaweza kutatua matukio makubwa ya kidunia, basi hivyo hivyo ndio maanake uwe karibu na Allah. Hii nukta moja muhimu sana.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na jambo fazia ila swala, anakimbilia kuswali ili kuondoa humu, kuondoa nani jambo ambalo limemsibu katika nafsi yake.
Faza enda sala.
Naam.
Hapa katika kitu ambacho ni kimetajwa vile vile, asma wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Wanapenda yani mjisahau, nani kweli yani watu wakishajisahau Waislamu tu, hiyo ndo
Wanatamani
Ndio njia pekee.
wanavyotamani wao, ndo wanavyo.
ardhi yako aichukua,
Bimaana Waislamu watakiwa wawe wako macho. Yani hii ni haya maneno ya Mwenyezi Mungu.
sio walala utakula huu
Kwa sababu Allah ametuwekea wazi kabisa kwamba hawa watu wanapenda, wanatamani hasa kwamba nyinyi mjisahau. Mkijisahau lakini fayamiluna alaikum mailatan wahida, ambao wasaga saga wamalize.
Mailatan wa
Na ikiwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, man asdaqu minallahi haditha.
Yani ile mailatan wahida, yani promptly, ni papo kwa papo bila kuchelewa,
Allah.
namaliza.
hawaachi nafasi.
Na walitumia fursa hiyo katika vita vya Uhud, sio?
Naam.
Naam, katika vita vya Uhud walijisahau Waislamu muda mfupi baada ya kukiuka maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii kweli iwadda inaonyesha aya kushuka kwa ni ile ya Khalid, bwana wakisali tena na kwenda kuwamaliza, akakuta watu wameswali salatu al-khawf. Kisha Allah anasema fa idha qadaytumus sala fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junub.
Hapa pia kuna funzo moja kubwa sana. Mtu unapofanya neno la Allah usiyumbe, kwa sababu Allah yuko na wewe. Waangalie mitume yote wameokoka. Nabii Musa ambaye inna ma'i rabbi sayahdin. Sasa vipi wewe uko kwenye dawa unafanya kazi ya Allah kwa ikhlas, halafu wewe wasema utapata shida? Ile shida ni mtihani, lakini baada ya muda Allah atawaelekeza watu wa kweli kama ulivyokuwa mkweli wewe, sababu Allah ni al-Haq, atawaleta watu wa kweli watakusaidia.
Sawa.
Sasa ndio hii kwenye vita walivyokuwa waumini wameingia kwa ukweli na ikhlasi na taa ya kumtii amiri wao, wameambiwa ndani pia waswali na wamestiriwa, imezuiwa mikono ya maadui.
Wamefanikiwa mpaka Uislamu umefika kwetu leo.
Sawa.
Mashallah. Mashallah.
Sawa.
Mashallah. Idhan fa idha qadaytum as-salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Fa idha itma'nantum fa aqimu as-salata inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.
Bado lile lile la kuwa karibu na Allah. Si umaliza swala, si unafanya munajaa, lakini pia ukishamaliza basi dhikrullah.
Hata kama kwenye jihadi.
Na dhikrullah inaleta ushindi kila sehemu.
Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathira la'allakum tuflihun.
Wadhkuru Allah kathira.
Mashaallah. Kwa leo
Yuko sahaba mmoja hakutajwa jina lake la baba yake, aitwa Hudair. Alipata mafanikio kwa dhikrullah. Ni Myamani, atoka Yamani amekuja, lakini kidao mpeleka Pemba na haja nako. Amekuja kwa Mtume ili kuja kumuona Mtume apate uswahaba, lakini wakati huo aingie kwenye vita apate ngawira. Kufuatana na hali ya kimaisha, si atakuwa amejisaidia, akasahuliwa, na yeye ni mtu mzima, wakagaiwa wengine, yeye hakugaiwa. Basi alichokifanya kila yuko njiani ilikuwa ana dhikrullah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ni'ma zadu huwa ya Rab, deposit nzuri na hakiba ulionipa mimi ya kukutaja wewe sasa. Maana ngawira mmekosa, nimerudi sasa nakutaja. Mwishowe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja julishwa, umemsahau mzee mmoja, akapelekewa, akatati katika ile nini, yani dhikrullah jinsi ilivyokuwa ina athari.
Ina athari.
Pamoja umemaliza swala, lakini dhikri. Na sisi watu wengi hawajali mambo ya kumtaja Allah katika majalisi, katika sehemu nyingine. Alivyopewa amuulize yule bwana, huyu mtu atajulikanaje? Kwanza sema ana maneno asema, akifika sehemu ananyosha kidole juu. Ushaona? Alivyojulikana akapewa, akasema, nani kakwambia unipe mimi? Asema wewe umetajwa kwamba umesahauliwa. Nani alinitaja? Habari zimeletwa na Allah. Allahu dhakarani,
Allah
mimi pia hivi nilivyo Allah amenikumbuka. Asema ndiyo.
Sawa.
Allahumma kama lam tansa Hudaira faj'al Hudaira la yansaka, kama
Allah.
Mashallah tabarak.
ulivyokuwa hukumsahau Hudairi, basi Hudairi usimfanye akakusahau. Sasa sisi twajisahau, hatuna dhikrullah. Waambie huyu mtu alipokufa katika Safwatu Safwa, kitabu hiki, amekufa katika mdomo wake ana dhikrullah, alafu kidole ameelekeza juu.
Vile vile mashaallah.
Mashallah. Mashallah.
Sasa
Jazakallahu khair Sheikh.
Allahumma ij'alna min adh-dhakirin.
ukimaliza swala dhikrullah.
Fadhkurullah. Jazakallahu khair Sheikh, tumefikia tamati ya kipindi chetu inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu pamoja kwa tukua na Hudair na matukio na tukio lake la ajabu la dhikrullah ambayo ni munasaba wa hii aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa mwisho wa kipindi chetu hichi ni sababu vile kuandalia kipindi kitakachofuata. Usiache kufuatilia kipindi cha Albayinat katika muda kama huu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات